Tanzania oye! Tanzania oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Rushwa zimetufilisi, makabila yametugawanya.
Sema mama.
Sitaki madaraka kwa jina, bali nataka madaraka kwa kila mtoto wa Kitanzania. Nipeni kura zenu.
Watanzania oye! Tunataka siasa mpya, siasa ya mabadiliko. Hatutaki siasa ya vita, ugomvi na mapigano. Nitahakikisha kila mtoto wa Kitanzania anakuwa na amani. Nipeni kura zenu. Nipeni kura zenu.
Nikodemo, maneno yako ni mazuri, lakini bila mazoea ni ndoto tu.
Na bila mabadiliko tabia huzaa mazoea.
Huu msemo alitumia rais mmoja wa Marekani, jina lake nalihifadhi kidogo. Alisema kwamba ask not what your country can do for you, but ask yourself what you can do for your country. Naweza kusema nikarudi nyuma kwa lugha yetu ya nyumbani hapa, kwamba usiulize nchi yako itakufanyia nini, badala yake jiulize wewe utaifanyia nini nchi yako.
Una maneno mazuri sana mzee, na unanifanya nizidi kufikiria maamuzi mazuri kwa ajili ya nchi yangu
Kabisa.
Na kwa kweli nitasimama imara kupambana kwa ajili ya taifa langu.
Itakuwa vizuri sana, na hasa ukizingatia nyinyi ndio vijana ambao tunakutegemeeni kushika nyadhifa mbalimbali kwa ajili ya nchi yetu ili iweze kwenda mbele. Wajumbe, kutokana na kura za maoni mlizopiga kuwapigia wagombea wetu wawili, matokeo yameonyesha kuwa wamefungana kwa points, I mean 50-50. Kwa hali hiyo mshindi hakuna. Je,
Aloshinda tunamjua.
Ngoja ngoja, narudishana kwenu ili mnasemaje juu ya hili?
Ni tafrani baada ya matokeo, wananchi wamebaki na sintofahamu na maswali mengi kichwani, wakijiuliza inawezekana vipi matokeo kugongana. Wananchi wameomba kula zirudiwe.
Ongozwa na mtu mmoja. Hivyo basi ninyi wawili ni zawadi tosha kwa taifa letu. Ingekuwa vizuri mngeshirikiana mkafanya kazi kwa pamoja. Mnalionaje hili?
Kwa ajili ya nchi yangu nipo radhi.
Naam. Shukrani kwa hilo.
Kwa ajili ya nchi yangu niko radhi pia.
Naam. Nafurahi kwa maelezo haya na watakieni uchaguzi mwema, mambo yaende vizuri.
Leo ni siku ya kihistoria katika siasa ya nchi yetu ya Tanzania. Wagombea wawili maarufu na wenye ushawishi mkubwa, Nikodemo na Mishi, hodari kama mama la mama, wameweka kando tofauti zao na kutangaza rasmi kuungana kuwa kitu kimoja, wakisema huu si wakati wa kugawanyika, bali ni wakati wa kusimama pamoja kwa ajili ya wananchi. Wananchi waliohudhuria wameonekana kuguswa na tukio hili, wakisema ni ishara ya ukomavu wa kisiasa na mwanzo mpya wa taifa. Kwa kauli moja wametangaza, tutakuwa sauti moja kwa ajili ya kila Mtanzania na tunaamini katika umoja tutasimamia maendeleo na kuijenga nchi kwa nguvu mpya na maono mapya.